Qur'an inaithibitisha Taurati. Sasa naomba mhadhiri Elisha Juma tumwachie maswali ndugu msikilizaji.
Naam.
Ikiwa basi unasema ya kuwa Taurati ilipotoshwa, mimi naomba niulize maswali haya yafuatayo. Swali la kwanza, ama iliharibiwa, kuna watu walitia mikono Taurati. Swali la kwanza, je, unaweza kuwa na majina ya hao waliokaa kikao na kuharibu Taurati? Tupatie majina yao basi. Ni fulani bin fulani.
Naam.
Haya, jambo la pili ni je, ni tarehe ngapi na mwaka gani walikaa kufanya kazi hiyo ya kuharibu Taurati? Hilo ni swali la pili.
Swali la pili.
Swali la tatu, ikiwa basi sehemu ya Taurati hii iliyo ndani ya Biblia imeharibiwa, je, unaweza kutuonyesha nakala ya kitabu ambacho hakikuharibiwa? Maana Waswahili wanasema ili upate bandia lazima kuwe na original.
Kwa na original yake.
Sasa ukisema hii ni bandia iliharibiwa, original iko wapi? Je, unaweza kutuonyesha nakala halisi ambayo haikuharibiwa ikiwa hii imeharibiwa? Hilo ni swali la msingi.
Naam.
Alafu la mwisho, je, kwa mujibu wa maandiko tunaona Mwenyezi Mungu anaahidi katika maneno yake ya kwamba maneno yangu hayatapita kamwe, na hayo huwa tunayasoma mara zote.
Hayatapita kamwe. Naam.
Katika Qur'an pia ziko aya kadha wa kadha ambazo zinasema ya kwamba wewe huwezi kuyabadilisha maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa swali, je, ahadi hiyo ikiwa basi Mwenyezi Mungu aliruhusu Biblia iharibiwe, Taurati iharibiwe, hii inamaanisha ya kwamba je, maneno haya na ahadi hii ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa haikuwa ahadi sahihi? Au Mwenyezi Mungu baadaye alilegeza kamba kwa ahadi hii na akawaachia watu wachezee na kuharibu neno lake ambalo lina msingi mkubwa unaoamua hatima ya maisha ya mwanadamu? Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi ya kuweza kuyazingatia. Lakini la mwisho tu niseme tu ya kwamba Yeremia 8:8 kamwe haitoi maelekezo ama haitoi mwelekeo huo unaoonyesha ya kuwa Biblia ilitiwa mikono, na tumeona Taurati ya Bwana manabii wale Yeremia anasema tunayo pamoja nasi. Kwa hivyo ilitunzwa kwa hao manabii, na ndipo baadaye anafanya kiashiria, anasema lakini tazama kalamu yenye uongo, na anatumia neno imeifanya kuwa uongo.
Ya waandishi.
Tumeona hapa mifano mbalimbali, ukisema imeifanya kuwa uongo, kama tulivyotoa mfano ule, nikimwambia hapa Bwana Juma, wewe unanifanya mimi kuwa mjinga, haina maana mimi nimekuwa mjinga, bali kuna mambo ambayo anayafanya mwenzangu yenye lengo la kutaka nionekane kuwa ni mjinga, na wakati mimi sio mjinga.
Naam. Naam.
Kwa Biblia anasema Torati, waandishi walipoifanya Torati kuwa uongo, haina maana kwamba waliharibu, bali kuna mambo yao ya kando walioyafanya kuipinga Taurati, na ndiyo kuifanya Taurati kuwa uongo. Na tukaona walifanyaje, walitekelezaje hayo. Tumeona kwenye Isaya sura ya 10 aya ya kwanza ambayo inasema ole wao waandishi waandikao maneno ya ushupavu na wawekao amri zisizo haki. Kwa hivyo huko ndio kuifanya Taurati kuwa uongo, lakini sio kuiharibu Taurati yenyewe. Mwenyezi Mungu nakubariki sana mhadhiri Juma, atakupeleka mwisho kabisa katika mada hii ya uchambuzi. Je, Biblia imetiwa mikono? Tumeona la hasha, Biblia kamwe haijatiwa mikono na ni kitabu cha kuaminiwa. Qur'an imethibitisha na Biblia yenyewe imetoa ushahidi wa ndani kuthibitisha ukweli huo.
Naam, na sura ya sita, Surat Al-An'am sura ya 6 aya 115 inasema, na yametimia maneno ya Mola mlezi wako kwa kweli na uadilifu, hapana awezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo Qur'ani inatufungia mjadala wetu leo kuhakikisha kwamba, na hata ile sura ya 3, rafiki yangu Mchungaji Dominic Mapima huenda tu, naam, kwamba amekutelemshia mwenye kujua na kusikia.
Naam. Wa huwa al-sami'u wal-alim. Yeye ndiyo mwenye kujua na mwenye kusikia.
Na Qur'ani inasema amekutelemshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na alitelemsha Taurati na Injili ziwe uongofu kwa watu.
Naam. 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 Kwa watu. Naam.
Kwa hivyo tunamaliza mada hii mtazamaji, tukiwa na uhakika kwamba kwa mujibu wa yale tuliyojifunza na kwa mujibu wa kile Qur'ani ilichokuja kukisema baadaye, inaonyesha kwamba ni hakika maneno ya Mungu yaliyopita, yaliyotangulia, yani Taurati, Zaburi na Injili, hayawezi kubadilishwa na mwanadamu, wala mwanadamu hawezi kutia mikono ndani yake.
Naam. Naam. Naam.
Kama tulivyo chambua na tulivyotembea pamoja nawe katika mada hii, ninaamini wale ambao waliokuwa wanatufuatilia, tutakapoingia kwa YouTube, mada hii utakapoiona, share link na rafiki yako, ili hatimaye inawezekana kuna watu ambao pia
Naam.
Naam.
huenda wakutufuatilia, lakini wanataashwishi juu ya mada hii, na tunaamini ukifuatilia mada hii Mwenyezi Mungu atakujalia.
Naam. Naam. Naam.
Mimi pamoja na rafiki yangu mhadhiri na mchungaji Dominic Mapima tunasema kwaherini na Mwenyezi Mungu akubariki.
Dominic Mapima. Naam. Kwa heri.
Na hivyo tunamkaribisha sasa mratibu ama coordinator wa huduma hii, Daktari Ndekeja anapokuja kufunga programu yetu kwa siku hii ya leo, na kwa maneno machache, na baada hapo basi atatufanyia dua ya kufunga kipindi hiki.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akujalie. Wa hadha, salamu alaikum wa hafminkum.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki maalum cha semina za neno la Mungu katika siku ya leo, ubarikiwe sana kwa kuwa pamoja nasi.
Amen.
Tunaendelea na masomo haya, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hawa watumishi wake ambao wametuletea somo la pekee sana siku ya leo, wakiondoa utata na kutakasa mioyo ya watu iliyojaa chuki kwa ajili ya neno la Mungu. Kitabu cha Mungu, Biblia, Biblia takatifu haijatiwa mikono. Mwenyezi Mungu aliituma kwa watu wake. Zamani zile Adam na Eva walipoumbwa walikuwa wanawasiliana na Mungu wa mbinguni ana kwa ana, uso kwa uso. Na hata alipomaliza kuumba, Mungu wa mbinguni akakutana na Adamu na akakutana na Eva akiwa katika bustani ya Edeni. Mazungumzo yanaonyesha kwamba walikuwa ana kwa ana, lakini kwa sababu ya dhambi mwanadamu akakimbia, kama tulivyoambiwa, akakimbia akajificha, hakuonekana tena kuweza kuongea na Mungu uso kwa uso. Na kwa sababu ya dhambi kuongezeka, ikalazimu Mungu wa mbinguni aweze kutumia njia nyingine ya kusema na mwanadamu. Mungu akachagua manabii aliyowachagua watumishi wake manabii, akawasiliana nao kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, na wakaandika vitabu mbalimbali katika enzi mbalimbali. Jumla ya miaka 1500 waliandika wakiwa naishi maeneo mbalimbali, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu vitabu hivi vilikusanywa vikawekwa pamoja, na hata leo tunayo Biblia, Agano la Kale vitabu 37, 39 na Agano Jipya vitabu 27, jumla 66. Vinapatana vyote tangu mwanzo mpaka kitabu cha mwisho cha Ufunuo, vinabeba habari moja kwamba Yesu Kristo, Isa bin Mariam ni Masihi na mkombozi wa wanadamu wote. Biblia haijachafuliwa. Biblia ni safi na ni takatifu, imeandikwa na wanadamu kwa lugha za wanadamu, lakini maongozi ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Na wengi wameulizia kwamba kuna ushahidi gani kwamba Biblia ni neno la Mungu. Biblia ambayo imechukua miaka 1500 ikiandikwa na waandishi mbalimbali wa zamani za kale, bado ina umoja. Vitabu vingi vinatupwa katika maktaba, vinawekwa katika store, vimekuwa vimepitwa na wakati, lakini Biblia ni mpya kila siku na ni kitabu kinachoongoza kuchapwa na kusambazwa kote duniani. Biblia inapatana, maneno yake yanabeba mada moja ya ukombozi wa mwanadamu. Kama hivyo ukiona haitoshi, Biblia maneno yake iliyoyasema yanatimia, watu wanakwenda wanashuhudia uwepo wake. Wengi wamebisha juu ya historia ya Biblia, wakaenda katika miji ya zamani kama miji ya Babeli, miji ya Ninawi, miji ya Tiro iliyosemwa na Biblia na miji mingine, wakafanya machimbuzi na mitambo yao, wakaenda na greda zao, wakachimbua mabaki ya kale, wakakuta miji ile iliyosemwa na mambo ya kale yametajwa katika Biblia. Historia nyingine hazisemi, lakini kwa kuwa kitabu cha Biblia ni kitabu cha enzi zote, bado kimekuwa na ushahidi wa kutosha. Wataalamu wa sayansi wamegundua yale yaliyosemwa katika damu ya mwanadamu, matumizi ya chumvi na vitu vingine, kwamba yanayosemwa na Biblia ni kweli. Biblia ni kitabu cha kwanza ile kitabu cha Ayubu kinachosema habari ya nyota na mambo ya anga. Wataalamu wa astronomy wamekuja kuthibitisha kwamba Biblia ni kitabu cha kweli cha neno la Mungu kinachothibitisha uumbaji wa Mungu. Bado kuna ushahidi mwingi. Biblia ina nguvu ya kubadilisha maisha. Kama kingekuwa kitabu tu kingine cha riwaya kisingekuwa na nguvu, lakini wasomaji wa Biblia wamepata nguvu, wamebadilishwa maisha yao, wametiwa moyo, wamebarikiwa, wamebadilishwa. Waovu waliokuwa waovu wa kutupwa bado wamebarikiwa, wafungwa magerezani, watu waliotangazwa kwamba ni waovu na wakahukumiwa, neno la Mungu lilipohubiriwa umetoka kwa raia wema. Biblia inatumika katika viapo vya mahakamani, inatumika katika viapo mbalimbali kama kitabu kinachoaminika cha maadili ya mtu anayebeba jukumu la wanadamu. Ningesema nini kukuweza kukuambia habari ya Biblia? Biblia ni kitabu cha Mungu. Biblia imejaa shuhuda mbalimbali za watu wa kale ambao wamesemwa walimtafuta Mungu na wakashikamana naye, na Biblia imewasaidia sana. Niweze kusema hayo machache tu ya kwamba Biblia ni kitabu cha kweli, kitabu cha Mungu, kitabu cha zamani, cha zamani za kale.
Ndio Mungu aliweza kusema nasi kwa njia ya uumbaji, lakini kwa sababu ya dhambi nature imekuwa na maneno mengi mbalimbali. Maovu yamepatikana kwa wanyama na tabia za watu. Hivyo upendo wa Mungu hauwezi kuonekana na kujifunza kwa njia ya tabia za watu na hata hali ya maumbile. Nature haiwezi kusema vizuri, na ndio maana Mungu akatoa neno lake. Bado Mungu akamtuma Mwokozi wetu Yesu Kristo kuja kusema pamoja nasi. Wataalamu watamsema vizuri Isa bin Mariam ambaye amekuwa mkombozi na mwalimu wa ulimwengu, mtume mkuu ambaye amesema pamoja nasi. Niseme machache ya kusema tu ya kwamba karibu kati ya vipindi hivi tuendelee kujifunza. Ukiwa na maswali leta, ukiwa na hoja sema, ukiwa na la kujifunza tuambie, ukifanya maamuzi. Bado mitandao yetu ina simu za mawasiliano, utawasiliana nami, utawasiliana na jopo la wakufunzi, ma facilitators ulimwenguni kote, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Asanteni sana wakufunzi wetu. Mungu apate kuwabariki sana kwa ajili ya masomo haya mazuri ambayo mmetupatia. Msonge mbele. Wako wengi ambao wamechanganywa. Neno la Mwenyezi Mungu liko sawa. Mahusiano ya Wakristo na Waislamu ni mazuri, ni ndugu wa baba mmoja, na yule anayetia doa na kuleta giza ni lake mwenyewe. Lakini ninachoamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ametuletea wakati mzuri wa kujifunza neno lake kwa urahisi na upendo zaidi.
Amen.
Basi na tuombe. Nimkaribishe mchungaji kutoka Zambia, atatuongoza kuomba. Elton, mchungaji Elton, karibu utuombee hapa, karibu utuombee. Mkutano wetu ni mkutano huru, una watumishi mbalimbali, ni global family. Tumepata ombi kutoka kwa mchungaji kutoka Kenya, tusikilize tena ombi kutoka kwa mchungaji kutoka Zambia. Brother Elton, you are most welcome. Pray at the closure of this meeting.
We are praying. We thank you, Heavenly Father, for showing us that despite our ethnic groups, despite our differences, despite our different beliefs, we have come to understand that you are one God and you are one whom we worship. Lord, we have come to understand that despite our location, but you are the Father of the whole nation. Lord, and for this matter, we commit our lives unto you, that may you continue strengthening us, and may you also give us a heart of understanding one another, and may you also strengthen this Global Family Network. For it is the only thing that is bringing the world together in such a time as this. Because right now people are losing even families, they are closer families, they are becoming even much smaller. But right now, Lord, we want a global family that we can easily connect to one another and learn from one another. We have a lot to learn from the other side, and they have also a lot to learn from our side. So, Lord, we ask you that may you continue being the moderator and the person who is in between the two, so that we can always come in one accord. We have seen that through your Bible and the Quran, you are the same God who was there, who is there, and who will always be there. For every program that we have had before and the next that are coming, we commit them into your holy hands, that may you take full control of them. The challenges of the technical machines and everything, we commit them into your holy hands, for you know that you are sovereign above all things. And we commit all those people who are watching, that may you protect their families. May you also protect us from the roaming pandemic that is still roaming around the world. We commit our pastor Zekeja, who is ever moderating this, that may you continue giving him the zeal and the eagerness to bring the world in one accord. In the mighty name of Jesus, we commit everything into your holy hands. Amen.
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 Amen. May God bless you. You are most welcome. Tutakuwa tena hewani siku ya Ijumaa. Karibu sana siku ya Ijumaa tutakuwa na mikutano yetu saa 1:15 mpaka saa 3:15. Karibu sana tena siku ya Jumamosi jioni katika muda ule ule. Karibu tena na Jumatano inayokuja. Hii ni program kwa njia ya Zoom, lakini bado tutapata masomo kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Telegram, kwa njia ya Zoom, kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook kwa jina la Global Family Net Conference.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.